Nafikiri hebu tuambie, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni mara kwa mara panga pangua ni first 11 ya Taifa Stars au Tanzania. Tunao wachezaji kama fullback ya upande wa kushoto ya Simba Sport Club, mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala au Zimbwe Junior, lakini pia yuko fullback namba 2 wa Simba Sport Club, Shomari Kapombe Baba Esther. This time around hawakuitwa tena katika Taifa Stars, kikosi kile ambacho kimeitwa na kocha. Hebu tuambie, tumemkosa Tshabalala, lakini pia tumemkosa Baba Esther kwa maana ya Shomari Kapombe. Hebu tuambie, baada ya kuwakosa hawa wachezaji wawili, kuna sehemu yoyote ambayo tumeona pengo lao?
Mchezaji kama Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye ana experience kubwa katika mashindano. Ni mchezaji ambaye ukiangalia kwenye klabu yake imecheza nusu fainali mara tatu klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo lakini nadhani kitu pekee ambacho aliangalia kocha ni game plan, kwa sababu pale ilikuwa ni lazima tupate alama moja. Kwa hiyo aliangalia ni watu gani ambao watamfaa katika mchezo husika.
Shomari Kapombe au Mohamed Hussein alikuwa amfai kocha katika mechi ya Taifa Stars na Nigeria?
Hapana, walikuwa wanafaa, lakini ukiangalia wachezaji wale ni wachezaji ambao wanatumika sana. Umeona? Kwa hiyo ile nini wanaita ule yani ile kujituma, mtu akiwa na uhakika kupata namba kujituma inapungua. Kwa hiyo ndio maana mtu anapofanya mabadiliko ni kutokana na game plan, kwa sababu ukiangalia Algeria ni timu ambayo imetuzidi kila kitu, wachezaji wengi wao wanacheza nje, umeona. Kwa hiyo kocha aliangalia ni wachezaji gani ambao nikienda kuanza nao wataenda kunipa manufaa.
Na binafsi nadhani kuna haja ya kufanya rotation kwa wachezaji, maana tunapoizungumzia Tanzania tunao wachezaji wengi sana. Katika ligi kuu yetu Tanzania tuna jumla ya timu 16.
Ya 16.
Kwa hiyo ndani ya timu 16 tunao wachezaji kutoka timu mbalimbali, Azam, tunao wachezaji kutoka Simba, Yanga, Singida Fountain Gate, tunao wachezaji kutoka Namungo na timu nyingine. Kwa hiyo ili swala ambalo wanafanya kocha kuita wachezaji kutoka kwenye timu tofauti, mimi nadhani kwangu liko sawa. Wewe unaonaje?
Ya, liko sawa kwa sababu kocha anaangalia ni mchezaji gani ananifaa dhidi ya mchezo gani. Kwa sababu ukiangalia mechi zilizopita kina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe waliitwa, lakini kwa nini hawajaitwa kwenye mchezo huu? Kwa sababu tulikuwa tunahitaji alama moja ili tuweze kufuzu. Umeona? Kwa hiyo kocha aliangalia kwamba je, mtu ambaye anaenda kucheza naye yuko ubora kiasi gani na yuko ubora katika maeneo gani? Umeona? Ukiangalia katika mchezo wa juzi tuliweza kumzuia Algeria, cross zile zilikuwa zikipigwa, wachezaji wetu ndio wanakuwa wa kwanza kufika kwenye maeneo kwa wakati. Kwa hiyo mimi nadhani kocha aliangalia ni wachezaji ambao, kwa sababu ukiangalia Mohamed Hussein, Shomari Kapombe ni wachezaji ambao wanatumika sana kwenye timu zao. Kwa hiyo ile energy ya kupambana inapungua, umeona. Kwa hiyo kocha aliangalia mchezaji gani ambaye ananifaa kwenye mchezo husika.
Sawa sawa. Na siku zote tunapozungumzia performance au ubora wa timu, siku zote hatuwezi tukamwacha golikipa. Naam, kwa maana ya mlinda mlango Beno Kakolanya. Hebu tuambie vipi unaizungumziaje performance ya Beno Kakolanya katika mechi ambayo ya Algeria dhidi ya Tanzania? Mlinda mlango Beno Kakolanya, performance yake, je, anastahili kuwa katika milingoti mitatu ya Taifa Stars?
Beno Kakolanya ni goalkeeper ambaye ana profile kubwa. Ni goalkeeper ambaye timu yoyote ikimweka kwenye lango basi namwamini, kwa sababu ukiangalia ubora wake katika akitoka Yanga kwenda Simba, ameenda Simba amedaka, lakini kitu ambacho kimemfanya performance yake drop ni baada ya kutoka Yanga kwenda Simba akakutana na Aishi Manula pale ambapo performance yake ili drop na kukosa ile match fitness ya mechi za mara kwa mara ndio kitu ambacho kinafanya performance yake inapungua. Lakini kwa mechi ya juzi mimi nadhani tumpe pongezi kwa sababu amepata clean sheet ya kwanza katika mechi ambazo tumecheza Tanzania. Kwa hiyo Beno ni goalkeeper ambaye ana experience kubwa, na mimi nadhani kwa mechi ya juzi sikuona kama sikuona kama kuna tatizo lolote alilofanya, lakini Beno ni goalkeeper ambaye Ukimpa muda wa kucheza basi atakuonyesha kila alicho nacho, kwa sababu ana kila kitu. Anaweza akadaka, umeona, anaweza kucheza mipira ya juu, anaweza kukupa kila kitu, yani anaweza kukupa kila kitu ambacho anatakiwa akupe goalkeeper.
Okay. Je, hii kauli ni sahihi ya kwamba no Manula no problem ndani ya Taifa Stars?
Unajua kila goalkeeper ana faida zake, kwa sababu Aishi Manula ndo tunajua ndo goalkeeper namba 1 hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani majeruhi, baada ya yeye kupata majeruhi basi Beno amepata nafasi. Ni jambo zuri pia. Ukisema no Manula no problem, ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu kila goalkeeper ana faida zake, na ukiangalia ubora ambao ameuonyesha Beno Kakolanya kupata clean sheet ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe kinamuongezea experience baada ya kutopata nafasi katika timu ya taifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe umeona, ukimuuliza atakuwa anafurahi kwa sababu baada ya kupita kitambo kirefu bila kupata nafasi kwenye timu ya taifa.
Bwana Fikiri, tumezungumza mengi, tumechambua mengi mengi, hususan katika mechi ya Algeria dhidi ya Taifa Stars. Lakini tumefuzu sasa kuelekea AFCON ambayo inaenda kufanyika mwakani 2024, ambao tutafanyia wapi?
Hii itafanyikia Ivory Coast mwaka 2024 mwakani.
Okay, sawa. Na mwisho naona tumalizie sasa. Tumalizie sasa tuone Bwana Fikiri nini kifanyike? Nini kifanyike sasa hapo kuelekea 2024 ndani ya Ivory Coast kwa Taifa Stars?
Mimi nadhani kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika ni maandalizi, kwa sababu kule tunaenda ni kwenye michezo ya knockout, kwa sababu unapangwa na timu fulani, ukiitoa ndipo na unasonga mbele. Kwa hiyo mimi nadhani kocha kama atapewa muda basi mimi nadhani tutaweza kufika mbali, kwa sababu ni kocha ambaye watu wengi walikuwa wanaidharau timu bwana, lakini kocha ametudhihirishia kwamba yeye ni bora kiasi gani. Ameitengeneza timu kwa muda mfupi na imetupa matokeo ya kile ambacho tulikuwa tunakitegemea.
Sawa sawa. Vipi kuhusu hii support au donge nono la mama? Vipi kwa maoni yako, je, liendelee au la?
Ya, mimi nadhani iendelee kwa sababu unapotoa motisha fulani hivi hata mchezaji anakuwa anajituma na kupambana na kujua kabisa kwamba hapa nafanya kazi kwa ajili ya taifa langu. Kwa hiyo motisha iendelee, inampa motisha kwa sababu ukiangalia timu ambazo zilipata mafanikio mwaka jana ikiwa Simba na Yanga, vile vile hiyo motisha ambayo iliyofanya wakaongeza ile kujituma, kupambana na kufikia pale ambapo walifikia. Na motisha mimi naona iendelee kwa sababu ukiangalia hata juzi mama alipowapokea na nini, hata wachezaji wanakuwa na ile morali ya kupambania taifa lao.
Naam, mtazamaji wa Nia TV, kwa dakika zote pamoja nami nilikuwa na mgeni wangu hapa ambapo zilipo studio zetu za Nia TV maeneo ya Sinza Makaburini, naye alikuwa anaitwa Fikiri Nkwabi. Asante sana Bwana Fikiri kwa muda wote ambao ulikuwa pamoja nami.
Asante sana, mimi nashukuru, hata mimi pia nimefurahi kufika katika studio hizi na natamani tena siku nyingine nije tuchambue masuala ya kabumbu.
Sawa, kwa hiyo unatuahidi wakati wowote, muda wowote utakapokuhitaji utakuwa tayari kuungana nasi?
Ya, mimi niko tayari kwa sababu mpira ndo maisha yangu na mpira ni kama ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi sana nikichambua masuala ya mpira.
E bana, asante sana, na hivi ndivyo ambavyo ninaagana na rafiki yangu au mgeni wangu hapa maeneo ya studio zetu za Nia TV, naye alikuwa anaitwa Fikiri Nkwabi. Basi nami ndivyo ambavyo ninatamatisha kipindi hiki bwana, ambacho kilikuwa kinaruka kwako kupitia Nia TV. Basi mtazamaji, usikose au usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Nia TV ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunazitoa. Bwana, remember the game and not the name. I go by the name Hugo Master underscore. Bye bye.